Mimi nachojua Hanifa ni ndugu yake, wanaishi kama wanafamilia, kama wana ndugu, lakini bado sio ndugu wa kuzaliwa baba mmoja mama mmoja. Ikitokea wanataka kuoana, inshallah mimi nabariki kwa sababu mimi ni mzazi, lakini wafuate taratibu zinazotakiwa na wafikishe malengo kwanza, alafu wafunge ndoa.
Mimi na Mensen hapa tumeamua kukuletea hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Patrick ambaye ni mwigizaji wa Bongo Movie pamoja na JENIFFAR, hawa ni watu ambao walitoka kwenye movie moja. Of course walijulikana kupitia movie moja, sana sana ni ile ya Uncle JJ. Kama unavyofahamu, kinachoendelea mtandaoni kuhusiana na hawa wawili ni kwamba wanahusishwa kutoka kimapenzi, yani wote wawili, kwamba JENIFFAR anatoka kimapenzi na Patrick. Sasa mama mzazi wa Patrick amefunguka leo na kutueleza kuhusu kama itatokea hawa wawili wakaoana, basi mama hana shida, yani mradi tu wafate zile protocol zote na ndoa itafanyika vizuri kabisa bila shida yoyote. Na akamsifia mwanaye kwamba ni mtu wa dini, na of course ni vizuri sana kuwa katika dini, kwa manake kama itatokea basi kuoana itabidi wafunge ndoa kabisa, yani kama ni kanisani, kama ni msikitini, ndio hivyo. Yes. Bwana Mensen, wewe kwako hii unaizungumziaje? Yeah.
wako na mashabiki pia wa EMP Digital.
Upande wangu ni vyema kabisa kama mama alivyosema, ni ndo hivyo. Sasa unafikiri wewe kama unakunja vipi? Watu wameshapendana, hamna shida. Sio kwamba eti anaiba mtu wa mtu, hapana. Kwamba ni wote vijana, kwa hiyo wanatakiwa kutengeneza familia, na kama itatokea watatengeneza familia wote kwa pamoja, sawa. Wewe pia ambaye ni mdau wetu, usisahau hapo chini kwenye comment. Muhimu sana kucomment, kushare na sisi kama ambavyo sisi pia tumeweza kushare na wewe hiki ambacho unakisikiliza hapa na kukitizama. EMP Digital ni moja kati ya media ambayo inakupa kitu kizuri sana. Don't forget to subscribe kama bado, lakini pia kulike, share na wengine pia waweze kupata info kama hii.